Karibu tena ewe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kuletea story mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend sana katika mitandao mingi ya kijamii. Basi kama ilivyo kawaida yetu, na leo nitakuletea story ambayo pengine umeshawahi kukutana nayo ama hujawahi kukutana nayo na ndo mara ya kwanza unakutana nayo kupitia hapa Eddy One TV. Nipende kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwekea katika ukurasa huu. So story ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni juu ya viumbe ambavyo vinapatikana baharini. Baharini tumezoea kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana, wakiwemo samaki wa aina mbalimbali wanaopatikana baharini. Lakini ukiachia samaki, kuna baadhi ya viumbe ambao pia wanaishi baharini. Pengine unawafahamu ama huwafahamu. Lakini hawa pia ni aina ya samaki ambao wanapatikana baharini, na chakula chao kikubwa sana hawa samaki ni kuwala samaki wenzao. Haijalishi ni samaki wa aina gani, basi akikatiza mbele yake yeye huliwa. Sina jina maalum la samaki huyu, lakini ningependa tumuite big fish kwa sababu tumeshazoea kwamba ma big fish ndo wanakula samaki wale wadogo wadogo. So huyu samaki ukimwangalia kimaumbile yake ni samaki mkubwa sana kuwahi kutokea. Na ukimwangalia katika sehemu zake za mgongo, basi ana kama miiba iliyosimama ambayo imekaa kama msumeno. So hicho ni kitu kikubwa ambacho kinamtofautisha samaki huyu na samaki wengine. Pia samaki ambaye tunamuona anataka kuliwa pia ni samaki hatari sana kwa samaki wengine wadogo wadogo. Na jina lake huwa anaitwa papa kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza wanamuita shark. Na huyu pia tabia yake huwa anakula samaki wengine, lakini pia hata binadamu inaweza akakuzuru endapo ukiingia baharini na ukakutana naye. Ni samaki ambao unatakiwa kuwa nao makini sana pindi unapokuwa baharini, na aina hii ya samaki wanapatikana katika kina kirefu zaidi cha bahari. So katika fukwe ni ngumu sana samaki huyu kufika kwa sababu kawaida yake huwa anapatikana katika kina kirefu zaidi cha bahari, na huko ndiko ambako anakutana na samaki wengine wengi sana, na hicho ndicho chakula chake. So samaki hao wote wa aina hizi mbili ambaye tumempa jina la big fish, ambaye anakula samaki wengine wakiwemo papa, basi yeye pia hukaa katika kina kirefu zaidi cha bahari. Na samaki huyu huwa ana uwezo wa kuishi miaka mingi sana. Kutokana na tafiti mbalimbali za wataalamu, imebainika kwamba samaki huyu ana uwezo wa kuishi miaka mingi sana sana sana. Na katika sehemu zake za mdomo samaki huyu basi ana meno ambayo yanafanana kabisa na msumeno. Jinsi alivyo makali meno haya ama jinsi alivyochongoka, basi samaki mwingine akipita hapo sio rahisi kupona. Kwa hizo ndo story ambazo zinaendelea kupatikana kuhusiana na maajabu ambayo yanapatikana chini ya bahari, samaki kuwala samaki wenzie. Na ni maajabu sana, na hizi historia zinavyokuwa zikipatikana basi huwa zinatunzwa sana, lakini pia kwa wenzetu wameendelea huwa wanazitengenezea vipindi hizi story na kuzifanya ziwe zinajirudia mara kwa mara ili vizazi na vizazi vipate kujua kile ambacho kimewahi kutokea ama kile ambacho kina exist katika ulimwengu huu. Ingawa ni nadra sana kwa sisi wa Afrika kutengeneza story mbalimbali ambazo zinasimulia ama zinaelezea viumbe mbalimbali vinavyopatikana katika sehemu kama hizi. So tunaona ni umuhimu zaidi na sisi tukatengeneza story kama hizi ili upate kufahamu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wetu, hususan vitu ambavyo vinapatikana chini ya bahari ama ndani ya bahari. Msimuliaji wako ni mimi EDDY Eddy. Tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story ambazo zinaendelea kutikisa zaidi ulimwenguni. Kikubwa cha kufanya ni kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.